Hii hapa ameishare Zari the Boss Lady kutokea nyumbani kwake pale ambapo wingi wa magari na namna ambavyo watoto wake anasema wanaweka magari hovyo imekuwa ni kero kwa upande wake. Sasa hii nimeona imewavutia mashabiki wa Zari the Boss Lady wengi sana, wengine wakisema hello, wengine sisi hatuelewi bwana. Umri huu hatujui hata kudrive magari, lakini just imagine watoto wadogo hawa wamezaliwa, wamezikuta pesa na wanaenjoy kama hivi. Kwenye haya maisha yetu ya kawaida unaambiwa kila siku kwamba kuzaliwa bila pesa hiyo sio kosa la baba yako wala mama yako mzazi, ila wewe kudanja maskini hiyo ndiyo changamoto. Bandugu, wewe unajiuliza sasa hivi, hapa ni Hot Chamber, karibu sana. Ndio kwanza sisi tumeamka na tumejaa tele na tuko hapa pia kupashana habari za hapa na pale ambazo zimejiri leo mapema sana, hasa hasa zile ambazo tunaamini zinakujenga kwa namna moja ama nyingine, aidha zinakufanya kuwa na wivu, aidha zinakufanya wewe kuchukia watu fulani, lakini aidha basi zinakufanya una enjoy, si ndio eh? Sasa kwenye hii hapa mashabiki wengi naona comment zenu zimekuwa mkimpongera pia Zari the Boss Lady, lakini wengine mmeenda mbali zaidi mkiandika. Nimeona kuna kina dada mnasema hello, tuwe makini na tuwe tunaangalia wanaume wa kuzaa nao before ya kupata familia na wenza. Imagine hawa watoto wa Zari the Boss Lady, licha ya Zari mwenyewe kula good time, lakini watoto pia wanaenjoy. Umeona kuna gari moja hapa, nafikiri ni Benz hii, imeandikwa kwenye plate number hapa Pinto. Huyu ni mtoto wa Zari the Boss Lady. Kibongobongo ku drive gari ambayo iko na plate number ya jina lako tu ni gharama kweli kweli. Tabia hizi kwa wasanii tumeziona sana kwa Diamond Platnumz. I think kibongobongo huenda mwamba ndio kazi yaanza hizi, na ukija na wengine, lakini Diamond Platnumz ndio msanii ambaye yuko na mara nyingi na hizo tabia za kudrive gari ambazo ziko na jina lake kwenye plate number. Yuko na gari zimeandikwa Simba na nini, na unaambiwa gharama ya kulipia hizo plate number kwa mwaka mpaka kwa miezi kadhaa ni bei gani? Ni pesa nyingi of course, sio chini ya milioni 10 hivi kuzilipia hizo plate number kwa ajili ya kuweka jina kwenye gari yako. Na sijajua, nimesahau hii elimu imekaaje, kwa mimi pia sio mmoja wa watu ambao wanaweza kuafford hizo mambo lakini nakumbuka gharama yake imekaa imeenda kweli kweli, unalipia tu. So Pinto ukitazama, huyu ni mtoto wa Zari the Boss Lady mkubwa ambaye yeye pia plate number ya gari yake hapo unaiona iko na Pinto jina lake, kwa maana ya maisha yanaenda poa sana. So kijana mdogo tu ambaye yeye amezaliwa halafu hajapitia zile mitikasi za mboga mbili, wewe umedondoka nyumbani umekutana na mboga 20 kwa table, shida ni nini? Bana, na wengi wanapongeza pia Zari kwa kupiga mwingi kwa sababu mali bado zipo na zinaendelea kuwepo. Kwa mfano Zari hata akirudi Uganda pale unaona kuna magari pale pale, huwa tunaona kuna hama ziko pale na zimeandikwa majina ya Ivan. So I don't know pia marehemu alilipia kwa muda gani bana, because mpaka leo gari ziko zimeandikwa Ivan tu plate number. So hii tabia ameiacha pia kwa watoto wake. Hapo unaona kuna ndinga kadhaa zimepaki maskani. Kuna huyu mwingine anaitwa Rafael, yeye pia yuko na gari yake. Huyu Rafael pia ana gari yake moja nyeusi hizi bana, gari za gharama kweli kweli, wanatamba nazo, gari zimejaa nyumbani tele. So wakati Zari anashare hii video, wengine wakasema lengo lako lilikuwa kututambia tu na kututokana dhari kwamba wewe unaishi expensive life. Mwijaku anasemaga hivyo, this is expensive life. Bana, sema this is expensive life. Zari ile ametuonyesha pia ni expensive life, magari kama yote nyumbani. Waswahili bana, wanangu mtaani mnasema magari mpaka chooni. Sema una gari mpaka za kuendea uani wewe. Raha kweli kweli. So Zari bana yuko na ndinga kama hizo hapo. Ameshare hii video akilalamika akiwaambia watoto wake pia kwamba wanapaki hovyo magari mpaka mwenyewe kama mama wa mjengo anakosa nafasi ya kuweka chuma yake pale. Yeye huaga mara nyingi anatembelea chuma moja hivi kama ni G-Wagon kitu kama hiko bana. Da, hii ni jipu. Yuko kama na jipu fulani hivi. I don't know bana. Da. Raha kweli kweli bana. Nimeona watu mmepongeza kweli kweli. Hizi pongezi kazipata Zari. Bana, nafikiri ambaye hana gari. Juzi tuliona pia Tifa yuko na kigari fulani kidogo hivi kile, kigari cha gharama kweli kweli. Nafikiri naye kitakuwa cha kwake hiki bana. Hebu just imagine bana, unazaliwa ndio hivyo tena, unadondoka nyumbani, ukitoka nje ndinga kama zote. Nikizungumza hivi kuna wanangu naona kama mnatamani kurudi matumboni hivi mkajianze upya. Kana mzee unamwangalia, unaona mzee ndo kwanza ana dalili yoyote ya kununua hata hiyo pikipiki bana. We, sio kesi, nimekujuza kuzaliwa masikini Hilo halikuwa kosa la mzee wako, kosa ni wewe unayekwenda kufa ukiwa masikini. Tafuta vya kwako, pambana kwa njia zako. Hapa ni Hot Chamber, ichukue hiyo.
Touch of Star.